Hali ni kama hii katika wadi ya Sericho, kaunti ndogo ya Garbatula katika kaunti ya Isiolo. Mizoga ya mifugo imetapakaa kote. Wenyeji wa hapa wanasema kuwa katika siku za hivi karibuni wamepoteza zaidi ya mifugo 10,000 eneo hilo.
People are talking of livestock dying. Nafikiria very soon wataona watu wakikufa.
Sasa area iko na shida, shida ya njaa, kina watoto ya kina mama na ile mama iko na tumbo yote iko na shida.
Malnutrition imenini watoto wengi, sahii hakuna chakula, tunapata pia hakuna maji.
Makali ya kiangazi bado yako dhahiri kaunti ya Isiolo, kwani kando na ilivyo katika sehemu zingine za nchi, sehemu hii bado mbingu hazijafunguka angaa kunyeshe. Serikali ya kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na shirika la uhifadhi la Northern Rangelands Trust imeanza mipango ya kusafirisha mifugo waliosalia na ambao wanakodolea kifo macho kutoka eneo hilo hadi Bura, kaunti ya Tana-river kwa malisho.
Zile zimepelekwa saa hii imepata nafuu. Nasikia hata saa hii wameanza kupata maziwa. So hii saa hii ikipelekwa, hii ambayo iko juu ya gari, nyinyi mwenyewe mlijionea. Ikipelekwa saa hii baada ya wiki moja ama siku tatu ama nne zimeinuka.
Shughuli hiyo iliyoanzishwa siku 5 zilizopita imepelekea mifugo 300 kuhamishwa hadi Tana-river, huku kila lori likibeba ng'ombe 52 kwa mara moja. Wakazi wa hapa wanafurahia juhudi hizo za kuokoa mifugo wao.
Tumeshukuru kumpa NRT, asante, tumepata msaada kwao.
Wametoa lori mbili bila kuuliza mtu chochote na kusema wacha tuwasaidie watu wa Sericho wasikoze mifugo leo.
Kaunti 29 bado zinakumbwa na kiangazi, japo maeneo mengine ya nchi yanashuhudia mvua. Dan Kaburu, K24, saa 1.